Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. Katika video hii insha Allahu taala tutazungumzia baadhi ya siri ya Suratul Mulk. Suratul Mulk iko katika juzu ya 29 ndani mwa Qur'an, na ndio sura ya kwanza katika juzu ya 29, na zimekuja ahadithi nyingi zinazoelezea kuhusu fadhail za Surat Al-Mulk, yani tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, kama ilivyokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Surat Tabarak hiya al-mani'atu min adhabi al-qabr, kwamba Surat Tabarak ni yenye kuzuia na adhabu al-qabr. Wa inna suratan fil Qur'ani 30 aya, kwamba inna suratan fil Qur'ani 30 aya, kwamba ndani mwa Qur'ani kuna sura ambayo kwamba iko na aya 30. Shafaat li rajulin, imeweza kumwombea shafaa mtu hatta ghufira lahu, mpaka akawa ni mwenye kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Wa hiya tabaraka alladhi biyadihi almulk, nayo ni Suratul Mulk. Na baadhi vile vile za fadhail ya Suratul Mulk vile vile kwamba inajulikana kwamba ni yenye kukinga na adhabu al-qabr, na vile vile ni sura ambayo kwamba ni itakushufaia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Katika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura hii ilikuwa inaitwa Al-Mani'a. Kwa nini? Lima tumna'u an sahibiha, kwa sababu kupitia kwa sura hii ya Suratul Mulk inamfanya mtu ni mwenye kukingwa na adhabu za kabri, na vile vile min sharrihi, na shari zake, na humkinga na adhabu iliyokuwa kali siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inahitajika watu waisome Suratul Mulk sana na zaidi wakati wa kulala, yani kabla ya kulala ni sunna kuisoma Suratul Mulk. Kama vile imependezwa pia kusoma dua ya wakati wa kulala baada ushasoma Suratul Mulk, ni vizuri pia vile vile kusoma dua ambayo kwamba ni imesuniwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyopokea Al-Bara ibn Azib anasema kwamba kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam idha ataita madja'a, alisema kwamba mtu akija katika malazi yake anataka kulala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu yote atakapokuja kulala, fatawadda wudu'an wudu'aka lis-salat, akwambie kwamba tawadha wudhu wako kama wudhu wa kutaka kuswali. Thumma ittaji' ala shiqqika al-ayman, kisha ulale katika upande wa kulia. Thumma qul, kisha useme Allahumma aslamtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka Allahumma amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyyika alladhi arsalta fa in mutta min laylatika fa anta ala fitratin waj'alhunna akhira ma tatakallamu bih. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba unapo Kuja katika kulala kitandani, basi utawadhe wudhu ambao kwamba ni wudhu kama wudhu wa kuswali, kisha ulale upande wa kulia na usome dua hii: Allahumma, ewe Mola, aslamtu wajhi ilaika, nimesalimisha uso wangu kwako wewe, wa fawwadtu amri ilaika, na nategemea wewe, namtegemeza mambo yangu yote na kuachia mambo yangu yote, ama na kuacha wewe jambo langu lolote, na nategemeza mgongo wangu kwako wewe, raghbatan, hali ya kutaka mazuri kwako, wa rahbatan ilaika, na vile vile kwa sababu ya kuogopa wewe Mola. La malja wala manja minka illa ilaik, hakuna wa kutegemewa wala mwenye kuokoa isipokuwa ni wewe kutokana na adhabu yako. Allahumma, ewe Mola, amantu bikitabika alladhi anzalta, nimeamini kitabu chako ambacho kwamba umekiteremsha nacho ni Qur'ani, wa bidamiyika alladhi arsalta, na kwa mtume wako ambaye umemtumiliza. Basi utakapokufa katika usiku huo, wewe utakufa katika dini ya Uislamu. Waj'alhunna akhira ma tatakallamu bihi, basi jalie hayo ndio maneno yako ya mwisho ambapo utazungumza wakati wa kulala. Baada ya hapo usizungumze tena. Kadhalika sura hii ina fawaidi nyingi, tukizifupisha tu kwamba unaposoma katika sura hii inakuwa ni mani'atun li'adhabil qabr, sura hii inakukinga wewe na adhabu ya kabri, wa munjiyatun liman yuhafidhu, na inakuwa ni vile vile ni mwenye kumkinga na mwenye kumzuia kwa yule ambaye kwamba anadumu anahifadhi na kudumu kuisoma fi lailatin qabla naumihi, katika usiku kabla ya kulala. Kadhalika tujadilu an sahibiha yawm alqiyama, inakuwa ni yenye kumtetea, inazungumza kwa niaba yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Litadkhulahu ila jinani naim, imtetee awe ni mwenye kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Watabudu anhu adhaba jahannam, na vile vile kumkinga yeye, kumwepusha yeye na adhabu ya jahannam. Kadhalika faida ya tatu ni kwamba Suratul Mulk shafi'atun li sahibiha hatta yughfaru lahu yawm alqiyama, kwamba itamtetea, imtetee, imshufaie mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka awe ni mwenye kuingizwa peponi. Na faida ya nne ni musabbibatun lilhasanati wathawabi lisahibiha, kumfanya mtu mwenye kusoma Suratul Mulk akapata thawabu na mema mengi. Faman yuhafidhu ala qira'atiha yawmiyan qabla nawmihi, kwa yule ambaye kwamba yeye anadumu kuisoma Suratul Mulk kabla ya kulala, yahsulu ala alkathiri min alhasanati wathawab, basi atapata mema mengi, malipo mengi na thawabu nyingi. Fabikulli harfi min alqur'ani hasan, kila harfu katika Qur'an utapata wema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja Allah tabaraka wa taala anakulipa mpaka mara 10. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mola subhanahu wa ta'ala anamzidishia yule ambaye kwamba anamtaka. Haithu yahsulu almuslimu ala alkathiri alwarithi min athawabi walhasanati idha dawama alaiha, kwamba mtu anakuwa ni mwenye kupata thawabu nyingi na mema mengi wakati akidumu kuisoma hii Suratul Mulk. Hizi ni baadhi ya fadhail ya Suratul Mulk ambazo kwamba zimeelezewa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuje katika kuelezea siri ya Suratul Mulk. Hapa ndipo muhimu zaidi ambapo kwamba tumekusudia katika video hii kuelezea baadhi ya siri ya Suratul Mulk. Siri, miongoni mwa siri ni kwa ajili ya mtu kutaka kutajirika ama apate mali mengi na vile vile akunjuliwe na riziki na kukidhi haja zake. Miongoni mwa siri ya Suratul Mulk ni mtu akisoma basi itakuwa ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kumkunjulia katika riziki zake, kumfanya awe na mali mengi, na vile vile kama ana haja yake yoyote basi akisoma Suratul Mulk kwa utaratibu ambao kwamba tutauelezea, basi Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumkidhia haja zake zote. Na utaratibu wenyewe ambao kama utajika kufanya ni ufuatao. Ya kwanza ni kutawadha wudhu, kama wudhu wa kuswali. Kama vile unavyotawadha utakwenda kuswali, basi unahitajika utawadhe wudhu mzuri. Kisha vile vile uingie katika mahali ambapo kwamba ni pasafi, mahali ambapo kwamba hapana fujo. Yani kwa mfano kama rumu yako hakuna fujo, wewe peke yako ukaingia ndani ya rumu ile, na ile rumu ile yatakiwa wewe umeifukiza, inatoa harufu mzuri. Kadhalika uvae mavazi ambayo kwamba ni masafi, mavazi ambayo kwamba vile vile yamepakwa utur kama ni perfume, ama vile vile umeyafukiza yale mavazi. Ukishafanya hivyo basi utaswali raka mbili kwa nia ya haja, na unaweza soma sura zozote ama aya zozote baada ya Suratul Fatiha. Ukishamaliza kuswali raka mbili za haja, basi utaisoma dua ifuatayo: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya man la tuhitu bihi al-amkina wala tasifuhu al-alsina wala ta'khudhuhu an-nawm wala sina, as'aluka bilismi alladhi ta'alayta bihi 'uluwan kabira an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an tuyassira li rizqi wa tawsi'ahu wa taqdi hajati wa tuyassir amri bihaqqi bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yani ukishamaliza kuisoma hiyo dua utaunganisha na kuisoma Suratul Mulk, na Suratul Mulk utaisoma mara tatu kwa kikao kimoja. Yani mwanzo utaanza hiyo dua, ukimaliza hiyo dua utasoma Suratul Mulk mara tatu kwa kikao kimoja. Ukishamaliza kuisoma Suratul Mulk mara tatu kwa kikao kimoja, pale pale ulipo utaisoma dua ifuatayo: Allahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimuhuma tu'tihima man tasha wa tamna'u minhuma man tasha irhamni rahmatan tughnini biha 'an rahmati man siwak. Utaisoma hii dua mara saba, kisha utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara saba kwa dua inayofuata, ama kwa swala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayofuata: Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad tayyib al-anfas salatan tubsitu lana biha ar-rizqa wa tughnina biha 'anil nas wa tutahhirna biha min al-adnas wa ala alihi wa ashabihi alladhina azalta anhum al-iltibas wa ala alihi wa ashabihi alladhina azalta anhum al-iltibas. Hii dua utaisoma mara saba, yani swala Mtume sallallahu alaihi wasallam utaisoma mara saba, na utafanya haya yote ambayo kwamba nimeelezea kwa muda wa siku tatu. Utafanya siku ya kwanza, utafanya siku ya pili, na vile vile utafanya siku ya tatu.
Na insha Allahu taala, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, basi Mola atakuwa ni mwenye kukidhia haja zako na utaona mabadiliko katika shughuli zako, katika mali zako. Mola tabaraka wa taala atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.